Taasisi ya Miraji Islamic Center ikishirikiana na taasisi ya Uingereza Humanity Without Borders imekabidhi konteina la vifaa mbalimbali vyenye thamani zaidi ya shilingi milioni 120 za Kitanzania, ikiwemo chakula, dawa pamoja na vifaa vya watoto wa shule kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud.
Kwamba humu ndani kuna mizigo mchanganyiko na wametoa wafadhili mbalimbali, lakini ukipiga jumla yake inafika takriban paundi 40,000 na paundi moja ni 2,800 na kitu, sawa sana milioni 120 kama sikosei. Lakini pia kuna usafirishaji na clearance mpaka za hapa na kila kitu, kwa hiyo inafika katika hiyo hiyo hesabu ambayo nimesema.
Akizungumza na waandishi, mkuu wa mkoa amesema kuwa mzigo huo utawafikia walengwa waliokusudiwa kwa lengo la kuwasaidia watoto na wananchi wenye mazingira magumu ikiwemo watoto yatima.
Tumekutana mahali hapa bandarini kwa ajili ya kuja kukabidhiana mzigo ambao umetoka Uingereza muda kidogo, lakini hii inatokana na jitihada zenu, lakini pia mliwaleta hawa Humanity Without Borders hapa Zanzibar. Tulikutana nao tukazungumza nao kwa kushirikiana nanyi, na waliahidi mbele yangu muda uliopita kwamba watajitahidi iwezekanavyo walete mzigo kwa ajili ya kusaidia wananchi wenye uhitaji katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Bidhaa hizi ambazo mmezileta zina mahitaji makubwa kwa wananchi wetu. Ziko asasi za kiraia, ziko taasisi zinazolea mayatima na kadhalika. Hao wote wana uhitaji wa vitu hivi ambavyo vimeletwa. Nikiri kupokea kutoka kwenu bidhaa hizi, lakini pia niahidi mbele yenu kuwa nitazikabidhi kwa walengwa kama ilivyokusudiwa, na vile vile walengwa wote wataalikwa na kuarifiwa kuja kupokea mzigo huu, na kile ambacho tutakitekeleza kwa jambo hili pia tutawatumia ikiwa ni kielelezo kwenu kuwa tumefikisha kama ilivyotakiwa, kwa sababu leo hapa hatuko nao, lakini wakati wote kuanzia kesho tutafanya utaratibu wa kuweza kuwafikishia mzigo huu.
Aidha, mwenyekiti wa idara hiyo Bwana Arif Yusuf Abdurrahman amewaasa wafanyabiashara kuwa na moyo wa kuweza kuwasaidia wasiojiweza bila kutegemea malipo yoyote, ikiwa lengo ni kusaidia watu.
Sisi ni wafanyabiashara, tunafanya shughuli zetu ambazo zinatuletea riziki yetu na mambo yetu yanakwenda. Kwa hiyo haya yote tunafanya ya kujitolea kwa ajili ya kuwafikishia walengwa. Naomba wafanyabiashara wenzetu na watu kama sisi wenye nafasi zao wafanye hivyo. Inshallah tutakuwa tumewasaidia Watanzania.
KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.